Ngoja kidogo Amara.
Naam. Jamani, salamu alaikum. Spokesman atazungumza kuhusu kilichoendelea.
Bado endelea.
Sikizeni jamani, hebu simsikize bana.
Si tunasikiza bana.
Sikizeni, spokesman atazungumza kuhusu kilichoendelea,
Unakimbia na poki iko, unaenda wapi?
Ismail wewe.
Yes.
kilichotokea na majibu yake.
Yes.
Sawa sio sawa?
Sawa sawa.
Spokesman atazungumza basi.
Pole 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 jamaa.
Basi namkaribisha spokesman ambaye ni mchaguliwa aliyechaguliwa na umoja wa wahadhiri, ndo wamemchagua, naye ni Salim Ndeda. Karibu kwa mazungumzo.
Takbir.
Kaa bana, waniziba.
The spokesman of
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Uko live. Weka live.
Live live hiyo.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajmain, ma ba'd. English side.
Yoyote yote mbili.
Mix mix
Yote English, English, Swahili yote.
Yote mbili.
mix mix.
Alhamdulillah, it is with great honor that it has happened an historical event that all preachers, the Du'ats in Kenya, are being united under one umbrella. And we have been given a responsibility that is a trial to us, that we must hear this as an, we are not permanent but interim, to unite and organize, to bring all preachers together so that we can change the face of Dawah in Kenya, in Africa, and world at large.
Takbir.
Allah.
Chairman has been elected, our brother Omar Judo,
Umar Hassan.
Omar Hassan. And also Secretary General has been elected, though he's not there, Ismail Wachira, and also Treasurer Muhammad Yarit.
Known as
And we have some our members who are not here with apology, but they are supporting this. This election, the Chebukati of this election was Mr. Anwar, and I think we all agree. Tunakubaliana kwa hili ambalo tendo limefanyika, na inshallah biidhnillah wa biqudratillahi subhanahu wa ta'ala, from here tomorrow or the day after tomorrow we'll be giving an official statement from our secretary after tumempata na kueleza what has happened. Na inshallah I would like first and foremost to invite our elected chairman Omar Hassan at least to say a word.
Rashid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ni shukrani kubwa kwa Waislamu, lakini zaidi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujalia kwamba ndugu zangu katika imani wahadhiri maduati ndani ya mji wa Kenya, ya Jamhuri ya Kenya, tukiwa ndani ya mji wa Nairobi, kunichagua mimi Omar Hassan Qasim kuwa kama amiri wa da'wa katika nchi hii.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Wallahi ni kazi nzito ambayo Allah amejalia ipitie kwangu. Hikma zake mwenyewe Allah anajua.
Sahihi.
Na nasema kama amir kwamba madhali ni hamu yetu kuhakikisha ujumbe wa Allah utafika kwa maneno yake ndani ya Qur'an kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
qul ya ahla alkitab ta'alu ila kalimatin sawa'un bainana wa bainakum Aya kwanza katika Surat Ali Imran aya 64. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Surat Yusuf, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, sema hii ni njia yangu na waita watu nalingania watu katika njia ya Allah kwa ujuzi wa kweli, mimi na watakaonifuata. Na sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallam alayhi.
Hatuna budi kuikubali kazi kama hii kwa sababu Allah ametupa kwa kutulazimisha, ametupa kwa kutulazimisha. Ningeomba ndugu zangu ambao ndio walionichagua kwa moyo mkunjufu kwamba nisimame katika kuongoza hali ya da'wa katika jamhuri yetu ya Kenya. Mimi ni mwanadamu, anytime naweza nikakosea. Alkamalu lillahi subhanahu wa ta'ala, na hima yetu ni kuhakikisha kwamba tutaongoza harakati hizi kwa kuitumia Qur'an na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu
Rasul.
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam. Nikikosea basi nitakuwa ni miongoni mwa wale ambao taketi na mimi kunirekebisha, kwa sababu sote lengo letu ni kuhakikisha kwamba ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala umefika mbele.
Tuseme inshallah. Inshallah.
Inshallah.
Kwa hivyo ujumbe kama huu ambao umefika kwenu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie sote vifua vyetu viwe vikunjufu,
Amin.
Amin.
tuwe wamoja, tupendane, tushirikiane na tufocus kwenye malengo ya kuhakikisha ujumbe wa Allah uwe utakuwa mbele ama utakuwa juu.
Amin. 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 Inshallah.
Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nikimalizia, kwa sababu harakati ya da'wa ndugu zangu katika imani ni marhala katika jihad, na tukisema ni jihad usishtuke.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Jihad ni neno letu sisi Waislamu, lazima tulitumie kwa sababu ni kuipigania dini, na sisi tumechukua sehemu ya kuitangaza dini kwa kuiweka wazi na kubainisha kutumia kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo tunaweza kuwa tunataka kufikisha ujumbe na kila mmoja akawa na malengo yake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na mmoja katika maswahaba
Allahumma salli sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
zake, mwenye kuwa anapigana kwa njia ya Allah kwa ajili aonekane sehemu yake, aonekane daraja yake, na mwenye kupigana katika njia ya Allah kwa sababu aonekane kwamba ni shujaa, na mwenye kupigana kwa ajili ya kuonekana kwamba yeye au aonekane kwamba ni mjuzi katika kupigana. Ni nani yuko katika njia ya Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qatala litakuna kalimatallahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Na sisi sote tunasimama kwa ajili ya kuitangaza kalima ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa sababu lingine, kwa sababu ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah atupe taufiki katika hili.
Amin, amin.
Amin.
Shukran wa jazakumullahu khair.
Naam, shukran Amir.
Takbir.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Nafikiri atasalimia tu na neno moja, hatuwezi kukuacha treasurer kwa sababu treasurer tumechukua cheo
Lazima tumjue.
Lazima uonekane bana.
alichochukua Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam.
Yes.
Na wewe neno moja.
Aya.
Bismillah.
Inshallah, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi wa barakatuh.
Nafikiri sisi wote ni wanadamu, kuna madhaifu yanatokea, kuna mazuri yanatokea, lakini hatuwezi kusonga mbele bila wahadhiri wote ambao tuko hapa, ambao hatuko hapa, pamoja na Waislamu na mashekhe ambao watakaosikia hii ya kwamba hili ni jambo ambalo limeanza kuanzia kesho na kesho kutwa tutaendeleza. Allah atujalie tuweze kusonga mbele.
Amin.
Amin.
Kiukweli, wallahi wa billahi wa tallahi, tuko na nia safi ya kusonga mbele inshallah, na hii ni mwanzo mpya. Mwenyezi Mungu ajalie tawfik na tusaidizane sote katika hili kwa ajili ya kulisukuma mbele.
Amin.
Mkituachia sisi wa wanne ama watatu hatuwezi kusonga, lakini tukishikana sote ambao tuko hapa, wahadhiri wote inshallah, wallahi tutasonga mbele inshallah.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu atutangulie,
Inshallah.
Amin.
Allah atuongoze njia
Amin. Amin.
Amin.
na tusiweze kupata dhiki yoyote katika njia yake. Asalamu alaykum.
Amin.
Salam.
Wa alaikum salam wa
Warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah,
rahmatullahi.
Spokesman.
kwanza nitoe shukrani zangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hii nafasi ambayo ametupa, na nitoe shukrani zangu za dhati Kwa wale waliyekuja na hii fikra, Mwenyezi Mungu awalipe na awajalie wao ndo wameshinda hapa duniani na kesho akhera.
Amin.
Jambo la pili ni washukuru ndugu zangu mliokubali mwito. Wallahi waweza kuona kama ni jambo ndogo, lakini ni jambo kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao wako na sisi na hawajakuja vile vile tuwashukuru kwa sababu wametuunga pia mkono. Namalizia kwa kauli moja iliyopatikana katika Amir al-Mu'minin Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu aliposema, jamani, niungeni mkono pale mtakapoona niko sawa na nikosoeni pale nitakapokosea. Kwa hivyo tunaomba maneno haya, tuungeni mkono sehemu tutakayo tuko sawa na tukosoeni sehemu ambayo mnaona tumekosea. Inshallah. Hivi ndio tunaweza kufika mbele na tukalifanya hili jambo, na inshallah Mwenyezi Mungu alifanikishe na liweze kuwa na taarifa zingine muhimu inshallah zitaweza kuja kama vile tutapanda.
Kidogo ingawa uko online, kuna swali tunakuuliza kama spokesman wa Umbrella ya kwamba wanao kuwatch live unawaambia nini wa Kenya, wa waumini wote?
Nawaambia wale wanayewatch kuwa imekuwa ni hatua. Kwanza ni jambo hili, jambo sio jambo ambalo ni ndogo. Tunaweza kuwa tunaliona kwa mtandao, tunalitizama tukaona ni jambo ndogo, lakini sio jambo ndogo. Ni jambo kubwa sana, kwa sababu kutakuja kupatikana mabadiliko makubwa katika hii nchi na katika hii bara yetu, mabadiliko makubwa makubwa sana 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 kuliko tunavyoliona ni jambo ndogo. Na kuja kupatikana mabadiliko, na mabadiliko yenyewe ni kule kutizama kwanza mtizamo wa Uislamu na Waislamu na hadhi yao kuweza kusimama kwa ajili ya kutetea Uislamu na Waislamu, na vile vile kuwa muamala mzuri mpaka na serikali. Sasa hivi tunaelekea uchaguzi. Kiongozi yoyote atakayeingia, atakayechaguliwa kuwa rais, itakuwa ni wajibu wetu kukutana na yeye na kumpa ajenda na kumpa fikra yetu, kwa nini imepatikana hii umbrella. Nataka kusema hivi, si eti kwa makundi ya watu imevunjika. Hii ni umbrella ya kuunganisha makundi ya maduati wanayofanya dawa katika hii nchi ya Kenya na East Africa na Afrika mzima.
Naam, shukrani.
Swali lingine kama mtu analo, kwa wale wanaotizama na wale wanataka kuuliza.
Swali ya mwisho kabisa ambayo tunakuuliza ya kwamba kuna wenzetu ambao wako absent na walileta ujumbe kama spokesman, au tunasemaje ama unasemaje?
Wote tumewakaribisha na inshallah tutakuwa na mkutano mwingine wiki ambaye tunaanza kesho. Tutakuwa na kitu kinachoitwa press conference na tutakuwa tunatoa mwelekeo kuanzia hapo, what is the way forward.
Thank you. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Takbir!
Allahu Akbar.
Mtu mmoja tutulie dua.
Abu Luqman.
Abu Luqman dua.
Bismillah.
Sheikh,
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين.
Amin.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا في غيرنا من المسلمين شقيا ولا محروما.
Amin. Amin. Amin.
اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل الرشاد وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Amin. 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 Amin.
اللهم أنت ربنا لا أنت خلقتنا ونحن عبادك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا قضاؤك.
Amin. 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 Amin.
نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلت في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
صل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Allahumma salli wa sallim.
Sasa jamani, tukaeni kidogo hata.
والحمد لله.